Labda tu kwa mtazamo, tuanze, alizungumziaje hili jambo kwanza kabla ya kuanza kuingiaingia kiundani. Mtoto wa kiume ametelekezwa kivipi, ama unaonaje?
Naona mtoto wa kiume kwa njia moja ameweza kuachwa nyuma kwa sasa. Na hiyo basi imeweza kuleta madhara mengi. Unaona kila wakati mi naona kule mashirika ama jamii kuwa inaambiwa kila wakati, wezesha mtoto wa kike, wezesha mtoto wa kike. Kuna namna fulani, kuna wengine wameichukulia kwa ubaya kwa kuwa yeye akiwezeshwa kama mtoto wa kike, sisi wanawake wenyewe baadhi yetu tunaichukulia yani kama yani tumefikia mahali kule kuwezeshwa kwako ni kumfinyilia, ni kama unafinyilia mtoto wa kiume kabisa.
Ni kama unafinyilia mtoto wa kiume, yeah.
Kwa mfano huo wakati mimi huwa na mara zingine nasema kuwezeshwa kwa mwanamke kuna positive na a lot of negative.
Negativity, yeah.
Yes. So kwa sababu unapata kwanza mwanamke baadhi yetu ambao amewezeshwa anadharau mwanaume. Na inafikia point mpaka like tunakuwa nisemeje, si kutumia maneno peke yake, hata vitendo.
Ile
Saa hii kuna kesi nyingi sana za wanaume wenye wanapigwa na wapenzi wao.
Na wapenzi wao.
Ndio. Sasa ukiangalia hiyo yote imekuja na mwanamke kuwezeshwa.
Kuwezesha.
Kwa maoni yangu naona siwezi sema kama ametelekezwa sana, ila kwa kidogo naweza kubaliana na yeye na kidogo pia nikatae, niseme anapata kusikilizwa pia yeye kidogo, ama labda, lakini tukiendelea kuongea tutaongelea zaidi. Pengine kitu naweza sema katika kutelekezwa, ile kizungu tunaita emotional, yani mtu kujielezea anavyohisi yeye mwenyewe, kama labda kuna shida imemshika. Yani mtoto wa kiume ameambiwa lazima kuwe ile kizungu tunaita stoic, yani asilie ama asiongee akasema niko na shida fulani, watu watamuona yuko weak.
Huyu jamaa anakaa ni kama yuko wiki sana.
Hiyo hapo upande huo emotion naweza sema yeye ametelekezwa kidogo kujielezea.
Shida ingia sana, lakini mashirika mengi sana yamebase sana kwa mtoto wa kike. Sasa unapata kwamba yani anazungumzia sana hiyo gender hiyo female. Sasa hii naona kwamba imefikia mahali ni kama mtoto wa kiume kidogo ameachiliwa. Ni ukweli, mtoto wa kiume ni yule ambaye inatakikana eti azuie vitu zingine, lakini kuna mambo inafikia pia mimi nami naweza lia.
Wanasema watoto wa kiume hawastahili kulia.